Karibuni sana. Huu ni ukumbi ambao uko ofisi ya mkuu wa mkoa kama walivyonitambulisha. Naitwa Stephen Pancras, ni katibu tawala msaidizi anayesimamia utawala na rasilimali watu mkoa wa Singida. Kuhusu majukumu ambayo yanatekelezwa na COPRA, lakini yale ambayo mmeajiriwa naye, si ndio jamani? Majukumu yenu si mnayajua, lakini sasa COPRA imeona kwamba iwakutanishe wataalamu ili kuweza kufanya nini? Kuweza kuwapa ni nini ambacho mnapaswa kufanya, ingawa mnakijua, lakini inawezekana unaona mwingine labda anayumba au ni kuongezewa knowledge zaidi. Kwa hiyo ni mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba mkulima apunjwi wala hakuna mapato yanayopotea yanayotokana na mauzo ya mazao, kwa sababu huku kwenye kilimo ndio mchango mkubwa unakopatikana kuweza kuipatia serikali pesa ya kuweza kuendesha nchi, ikiwemo kutafuta madawa hospitalini, kukulipa mshahara, lakini kuendesha elimu bila malipo na vitu vyote unavyoviona, ujenzi wa mabarabara, vyote vinaambatana na yale mapato yanayotokana na katika sekta ya nini, sekta ya kilimo ambayo mnajua kwamba ndio inayochangia sana katika pato la taifa. Kwa hiyo kuwepo kwenu hapa sio kwamba serikali imepoteza muda kukutoa kule Mitunduruni, kutoa wapi Iramba, kukuleta hapa hii siku nzima mtakayokuwa hapa mpaka jioni. Ni mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba kilimo kinachangia, kinaendelea kuchangia, of course kinachangia, lakini kiendelee kuchangia kwa kupata mbinu za kisasa zitakazosababisha mazao kuwa mengi. Kwa hiyo mimi nawasisitizia mwasikilize wawezeshaji wa mafunzo haya. Unaona, pengine wanaweza vile vile wakawa ni watumishi wenzenu. Unaona, ni mkakati tuwe wote kwa pamoja, isiwe Iramba ikaiacha nyuma Itigi, Itigi ikazalisha zaidi, au wote kwa sababu mmekuja kwa pamoja na kwa vile mlikuwa mtakuwa mnaandaa mkakati, najua kwamba lazima mseme chochote unachoona kwamba kuna changamoto inayohusu utendaji kazi wako kule, ili wote sio kwamba we ulipokutana na hiki hapa kwako umefanyaje. Unaona, msiangalie mashamba yenu, wengine mtakuwa labda pengine mashamba au mna saruni. Usiconcentrate kwenye saruni. Kile kinacholeta saruni ni hiki hiki cha kumtembelea mkulima, sivyo? UNALIPWA mshahara ili tuweze kufanya nini? Tuweze kuna nini nchi kuipeleka mbali. Kilimo kisiendelee kushuka. Kwa Singida nadhani bahati nzuri kwa rekodi zako tunaendelea kupanda juu. Sasa tutarajii hawa hawa ndio washushe. Kila mwaka tani zetu zinafanya nini? Zinapanda. Sasa na tuombe tu mvua hii kama itaendelea kwa hivi vinavyodondoka dondoka, Mwenyezi Mungu ajalie tuendelee kupata mavuno mengi. Tuko karibu sasa hivi, soko ni kubwa, tuko karibu na makao makuu, laini zote zimefunguka. Rwanda wanahitaji chakula, Burundi wanahitaji chakula, Kenya wapi? Humu humu population, angalia sasa hivi tuko milioni 2 na kitu. Watu wanakula milioni 2 wote wale. Wote tuko humu, lazima wale milioni 2 asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo soko lipo la nani, mkiwawezesha wakulima wakatoa nani mazao mengi, soko lipo. Na waombeni tafadhali msikilize kwa makini, lakini wakati nataka kuwaaga kwamba tukifungua mkutano huu, naomba mzingatie maadili ya kazi. Sawa jamani? Mzingatie maadili ya kazi, hakikisha mnajiepusha na vitendo vyovyote vile ambavyo mnaona kwamba haviendani na utumishi wa umma. Mimi nakushukuru kwa kunialika ukiwa pamoja na katibu tawala msaidizi mwenzangu, ambako hapa nayafungua mimi kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa ambaye yuko kwenye ufunguzi mwingine wa majukumu mengine. Nawashukuru kwamba mmeweza kuhudhuria kwa wingi. Tuko pamoja, mimi ni mtumishi wa umma mwenzenu mwenye cheki namba kama mlivyo nazo. Kwa hiyo nawaombeni yale niliyosema, lakini ambayo yamesemwa kabla hawajanikaribisha muweze kuyazingatia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watakieni mafunzo mema, na natamka kwamba sasa hivi ikiwa ni saa 4:30 mafunzo haya yanayoendeshwa na COPRA ambayo ni taasisi ya serikali nimeyafungua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.